Hapa usiku wa leo.
Bwana, nashukuru sana. Mandasi Store tumekuwa sehemu ya hii project ambayo imefanyika leo. Kama ambavyo unaona watu wamefanya kazi mwaka mzima na sasa hivi ni mwezi wa 12. Hii ni holiday season. Watu wanahitaji ku relax, wanahitaji kufurahi. So far ni Baba Levo alivyoletea hiyo project ya kusema kwamba tunaandaa show kwa ajili ya kuwafanya watu wa relax, show ya wana, nikasema kuna shida tawaunga mkono. So nashukuru kwa hilo.
Kuna watu wanakuona sana na ukaribu na Baba Levo, wanajiuliza Mandasi na Baba Levo wamejuana wapi, ushikaji wao ulianzia wapi na kwa nini wanafanya madili makubwa hivi?
Actually Baba Levo yeye ni msemaji wa biashara za watu na mimi naiamini nguvu yake sana, na ndio maana haikuwa changamoto sana kumfuata na kumwelezea ajenda yangu, na nashukuru anajaribu kutusukuma na sisi tunaenda. Kwa hiyo nguvu yake ni kubwa kwenye media, social media, lakini kama moja Baba Levo watu wanamuita chawa, lakini mimi simwiti chawa, namchukua kama brand ambassador ambayo ni professional na ana uwezo wa kusukuma brand za watu zikaenda mjini. Kwa upande wetu sisi pia amesaidia sana kutupushi kwenda mjini. Kwa hiyo yes, ndio maana.
La, last time nakumbuka ilikuwa Wasafi Festival ambapo wewe pia ulitangazwa kama mdhamini na ulifanya kazi yako kubwa sana.
Ndio. Ndio, ndio. Yes. Yes.
Baada ya kufanya kazi na Wasafi Festival na sasa hivi tunakuona tena na Baba Levo, at least kuna kitu kimekuvutia kwenye industry ya burudani. Ni kitu gani sana unakifurahia kwenye industry ya burudani?
Sisi tunafanya biashara. Kitu pekee ambacho kinaunganisha watu wengi ni burudani. So tunajaribu kuchanganya biashara na burudani ili kuweza kuwavuta wale watu ambao kwenye burudani kwa kwenye biashara zetu. Kitu kikubwa ni ile connection baina ya burudani na biashara. Yes, ni hicho tu pekee yake.
Na tutegemee tutakuona pengine wewe na Baba Levo mkaandaa pengine ma event ya kuzunguka mikoani na nini kama unavyoamini kwenye industry ya entertainment.
Kikubwa ambacho mfanyabiashara yote anaitaka ni mileage. Kwa kama project yote ya Baba Levo itakuwa ina mileage upande wetu sisi, tuko tayari kumuunga mkono. Yeah.
Kipi kinakufurahisha kwenye mfumo wa matangazo sasa hivi wa wafanyabiashara?
Kutoka kwa nani?
Wafanyabiashara.
Hebu weka vizuri sana.
Mfumo wa matangazo kama unavyosema wafanyabiashara wanataka mileage kama ambavyo unafanya wewe.
Yes.
Ni kipi ambacho kinakufurahisha sasa hivi kutoka kwa wafanyabiashara kwenye mfumo wa matangazo sasa?